Hello guys, it's the beautiful morning, kumekucha. Harmonize bana, tunasema tutafute mtu wa kumsaidia au tufanyeje? Basi bora tutafute mtu aweze kumnyang'anya simu yake. Kwa nini tunasema hivyo? Huko anakoelekea Harmonize atazungumza vitu vingi sana. Alafu kwanza, what's wrong Harmonize? Tangia lini amepata kigugumizi cha Kiswahili? Najua unashangaa unauliza kigugumizi how? Then it's time to drop another essay kutoka kwa Harmonize. Harmonize anazidi kumwomba msamaha sana Kajala, na hizi update ni lazima kila siku tukupatie kwa sababu kumekucha ni siku nyingine, ni siku nyingine ambayo tunapokea essay kutoka kwa Harmonize. Bana, naweza nikasema moja ama mbili ama tatu ama nne, lakini ni kweli kabisa kwamba kuna baadhi ya watu wanajifunza kutokana na haya ambayo yanaendelea sasa hivi, ambacho anakifanya Harmonize, lakini pia ambacho kinatokea kwa Kajala kwa sasa hivi. Anapitia hali fulani hivi, situation fulani hivi ambayo kiukweli maybe it's so hard. Sina budi ya kusema kwamba mapenzi yamkini yakawa yanaumiza sana. Bana, Winifrida ameandika hivyo Harmonize, alafu akaweka M, akaweka kimoji kile cha kopa ambalo linaumia moyoni, akasema don't worry about Ray as my young brother. Ray nani? Ni Vanny Boy Chui. Still all misunderstand happened me and him. I was just trying to be. Akasema yani zile misunderstanding ambazo zilitokea kati ya Harmonize na Rayvanny, akasema alikuwa anajaribu kuwa baba wakati ambao ulikuwa unahitaji mtu wa kusimama kama baba. Yes, nilikuwa nikikusisitiza kwamba mimi nitasupport maamuzi yako, siwezi kukubali ona mwanamke wangu anaonewa, hasa baada ya kukosa msaada kila kituo cha polisi tulipofika. Na nikakusisitiza usifanye maamuzi kwa kunihofia mimi au kunifurahisha. Angalia moyo wako unasemaje na we mwenyewe na wanasemaje. I know one day you will come up na kuzungumza kwa kiasi gani sikukusudia Ray apate tatizo kama wengi walivyodhani special. Yeye mwenyewe mpaka siku mnaenda patana ulipata ruksa na bless zote toka kwangu. You can see it is just misunderstanding. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. I'm sure nilijitahidi kuplay part yangu bila kuweka feelings zozote. Yes, badala ya hapo vita iliendelea, ila amini usiamini, sijawahi fight back, sijawahi lipiza, kwa sababu kuna maisha baada ya miaka 35 ya huu jana unaotuzuzua. Tunahitaji kuwa marafiki na kukumbushiana hizi story, so hasira tutakazo kaa nazo sasa itakuwa umejidhurumu furaha yako tu. Siwezi iruhusu hiyo hali. Never if they are still dating, I will call him so we can have chakula cha mchana pamoja Konde Village. The good thing is this, he knows that I've never done anything to P and God knows that is better and this is better. Akaweka vimoja vya kushukuru. Amemalizia kwa kusema kwamba hata kama bado Paula na Rayvanny wana date, akasema kwamba atawaita siku moja Konde Village wapate chakula cha mchana, na akasema kabisa ya kwamba yeye mwenyewe hajawahi kufanya kitu chochote kibaya na Paula, na Mungu mwenyewe anajua na anaona kwamba hajawahi kufanya kitu chochote na Paula, unaona? Na akawa amemaliza hivyo, na kweli anayejua ukweli ni Paula mwenyewe huyo, maybe na mamake mzazi ama na Mungu, tunasema hivyo kwa sababu wao ndio wanajua ukweli kwamba ni kweli alishakufanya hivyo, hajawahi kufanya hivyo, so ni vitu kama hivyo. Na mimi nikasema isiwe kesi isiwe deni, nikusogezee story kama hii cause it's the popping right now story ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Update za Harmonize sasa hivi imekuwa kama ni kifungua kinywa breakfast. Asubuhi asubuhi tunakimbilia kuona nini ambacho amekifanya, alafu pia tunatamani tujue mambo mengine mengi. Let us remember it is still April 2022. Unajua kinachoshangaza ni kwamba breakup ya Harmonize pamoja na Kajala ilikuwa ni mwaka jana tu, yani hata this time, yani around this time. Kwa hiyo tunaweza tukasema ali move on kwa miezi, baada ya miezi ameshindwa kuendelea ku move on, anamkumbuka Kajala. Na je, ina maana Brianna asingeondoka Tanzania, Harmonize asingerudi kwa Kajala? Ni maswali tu ambayo yanatokea kwa wananzengo, kila mmoja anauliza lake. Wewe mwenyewe unaweza ukatujibia, lakini cha muhimu subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia utana notification. Bye bye.